Tunawasalimu tena, tunasema shalom. Tunaendelea na programu yetu ya mafundisho, programu ya mahubiri na neno la Mungu. Na kwa siku zote hizi zinakwisha, tulijifunza juu ya Zaburi 90 mstari wa 12. Na kwa Zaburi hiyo tulikuwa na maswali mengi, maswali mengine tuliongea kitu gani kinaweza kutuziwia ili tusifikie katika maendeleo, na huku tukishuka kwa somo hili lipya linaangalia tu maendeleo, kitu gani kinafanya tusifikie maendeleo kamili. Tunaona mambo mengi yanaweza kuja mbele yetu, na haya mambo yanatupotosha, kama mambo yanaleta dhambi, yanaleta makosa, na wakati haya mambo yanakuwa mengi, tunashindwa ya muhimu gani tutafanya ili tufikie kuendeleza. Biblia inasema kumjua Mungu ndio mwanzo wa hekima. Hekima nayo inafunua Mungu, hekima inafanya tutembee vizuri, hekima haibomoi, hekima inaleta ujuzi, hekima inatuelekeza katika njia ya kweli, na kweli nayo inatupatia kufika mbali katika maisha. Sasa mambo mengi yanaweza kuja mbele zetu, na hasa haya mambo yanafurahisha mwili. Watu wengi wanaweza kuyasifia, wanayafurahia, wengine wanaweza kuwa wanayatenda kwa uhuru walionao. Na huku tunapotazama nasi tunafikiria kwamba tunaruhusiwa na sisi kuyafanya, tuko huru kuyatenda, tuko huru kuyatembelea. Ingawaje inaweza kuwa mazuri kwa macho ya watu wengine, yanaweza kuwa yanatendwa na watu wengi, lakini kwetu si mambo ya muhimu. So sisi tukiyafanya na huku tumejua kweli, itakuwa njia ya kutuharibia, itakuwa njia ya kutuzimisha, itakuwa njia ya kufanya tusifiki mbali. Sababu Biblia inasema ya kwamba yote naweza kuruhusiwa, ingawaje nayaruhusiwa, lakini yote si ya muhimu kwangu. Yanaweza kuwa ya muhimu kwa wengine, ingawaje yatawaharibu baadaye, lakini kwangu mimi nayejua kweli, nami naweza kufanya, lakini sio ya muhimu kwangu, na nikiyafanya nijue ya kwamba yanaweza kuniletea shida. Kuna mambo tofauti ambayo dunia inaweza kuruhusu nifanye, lakini mimi sababu niko mtu fulani siwezi kufanya neno hilo. Tunasikia mambo mengi. Nilikuwa na ndugu mmoja ninaambia habari ya pedofili au pederasme. Watu wanaweza kuingia kufanya mambo ya aina hiyo na wengine wanayatetea. Kuna sheria hata zinalinda hao watu na zinawaruhusu ya kwamba waendelee, lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba ni contre nature, ni dhambi inayoleta uharibifu, na tukiifanya inatuharibu kijinsia, inatuharibu kimawazo, inatuharibu kiakili, na huku inaharibu utu wetu wa ndani, na pia inatukosanisha pamoja na Mungu. Lakini kuna watu wengine wanaitetea na wanasema ya kwamba hawa watu nao hata tukiwaacha wana uhuru wa kuishi na tunaweza kuwalindia aina yao ya kuishi na kuwasaidia kuendelea kufanya kazi hiyo. Lakini Biblia inaonyesha ya kwamba yote tunaweza kuruhusiwa, lakini yote siyo ya muhimu. Hiyo ni katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wake wa 12. Wakorinto pale pale wa kwanza 10:23 inasema yote nimeruhusiwa, lakini yote si ya muhimu. Yote nimeruhusiwa, lakini yote hayajengi. Wapendwa, kuna mambo mengi tunaweza kuruhusiwa yasiwi ya muhimu na yasiwi yamejenga. Haya mambo yanatupondea muda sana na yanafanya ya kwamba tusifiki mbali. Katika ulimwengu wa roho tunaweza kurahisisha neno la kweli la Mungu kwa sababu ya faida ya haya mengi ambayo si ya muhimu kwetu na yanaziwia kuendelea kwetu kiroho. Hata kwa maisha ya kila siku kijamii, kuna mambo mengi tunaweza kuyaachia, tunayapatia uhuru, tunayapatia nafasi, tunaruhusiwa kwa hali ya nje, kwa hali ya kidunia, lakini yanakuwa chanzo ya kutuziwilia maendeleo katika maisha yetu. Ndio maana mpendwa, unahitaji kuendelea mwaka huyu, unahitaji kufika mbali mwaka huyu na siku zote zijazo, na kuandaa ujio mzuri. Kamata yote yasiyo ya muhimu uyaweke mbali na wewe. Hata kama ukiwa umeruhusiwa na dunia, lakini angalia kama neno la Mungu na sheria za Mungu zinaruhusu kitu hicho katika maisha yako.
Dunia inaweza kuruhusu, lakini kwako wewe kisiwe cha muhimu. Yote yanaweza kuwa ya muhimu, lakini si yote yanajenga, si yote yanahimiza, si yote yanasaidia. Yasiyo ya muhimu yote yaweke mbali na wewe. Makundi ya watu wasiofaa waweke mbali na wewe. Njia na baraza za watu wasiofaa, marafiki wasiofaa waweke mbali na wewe. Yasiyo ya muhimu yaweke mbali na wewe, ni mlango wa maendeleo ya maisha yako. Na kutakia hiyo kwa mwaka huyu na maendeleo makubwa. Mungu azidi kukubariki. Asante.